Mahali popote pale utakapokwenda kumwamini, yeye yupo. Kinachosababisha tusifikie kwenye hatima ya maisha yetu ni roho ya kuamini. Imani. Nimekwambia ni hakika. Katika kila jambo ukiamini kuna uhakika. Kuna maombi unayoomba yamkini ni mwaka, ni miezi, lakini je, una uhakika nayo? Unaweza ukaomba lakini huna uhakika. We kila siku naomba ndege, nipe ndege, nipe hama, nipe. Tunaomba vitu ambavyo yeye anaangalia huyu mtu anachoomba anakielewa, au ipo imani ya kile kitu ambacho unahitaji. Imani haiko kwenye kile kitu unachohitaji tu, ni zaidi ya kile kitu unachohitaji. Kuna mahali ambapo watu wanajichelewesha. Ndio maana kuna vitu vya hatari sana. Kuna watu wanamwamini huyu Yesu, lakini napofikia eneo fulani anasema hamwamini, anatafuta namna ya kumwamini. Kuna jambo alikuwa anaomba, yamkini limekawia, hawezi kuacha kujibu, lakini anaweza kukawiza kutengeneza imani yako. Ndio maana unaweza kusema nimeomba sijui na miaka 10 na naomba na miaka 20, alishajibu. Imani. Kinachomata ni nini? Imani. Unaamini nini?